Karibu tena wewe mfuatiliaji wa Perfect Bongo TV, na siku ya leo ninakuletea story ya msanii Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Wema Sepetu. Hivi juzi kati Wema Sepetu aliweza kutoa taarifa kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kugombana na mpenzi wake ambaye ni Whozu. Basi Wema Sepetu alikasirika sana na kuweza kuanika wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa ujauzito ambao anao kwa sasa hivi sio wa Whozu. Sasa maswali mengi sana yakainuka na mashabiki wengi sana wakajiuliza, sasa kama ujauzito wa Wema Sepetu sio wa Whozu utakuwa ni wa nani? Sasa Wema Sepetu aliweza kuanika wazi kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya moja ya mtangazaji kumuuliza swali kuhusiana na ujauzito wake, ni baba ni nani kama baba sio msanii Whozu. Wema Sepetu aliweza kuoje na kusema kuwa baba wa huyu mtoto basi ni msanii Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wamezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na wameweza kushtuka sana kwa taarifa hizo, kwani ni taarifa za tofauti sana, kwani tunafahamu Wema Sepetu pamoja na msanii Diamond hapo nyuma waliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Sasa kwa sasa hivi ilikuwa imebaki tu mtu na ex wake. Sasa imekuwaje Wema Sepetu na msanii Diamond wakaweza kukutana na kufanikiwa Wema Sepetu kupata ujauzito? Sasa siku ya leo kubwa zaidi, msanii Diamond Platnumz ameamua kuweka wazi na yeye kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala hilo ambalo Wema Sepetu alikuwa akilianika kwenye mitandao ya kijamii na kueleza hali ikoje, yani ni kweli Wema Sepetu ana mimba ya kwake au ni maneno tu ambayo Wema Sepetu aliongea kwa hasira kwa waandishi wa habari. Basi msanii Diamond amefunguka na kusema kuwa kuna uwezekano mkubwa wa yeye kuweza kupata mtoto na Wema Sepetu, kwani Wema Sepetu ni mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana hapo nyuma, na ndoto kubwa ya Diamond basi ilikuwa ni kuzaa na Wema Sepetu. Sasa vikwazo vingi hapo nyuma vilikuwepo na kusababisha Wema Sepetu mimba zake nyingi sana ambazo alibeba kwa msanii Diamond zilikuwa zikitoka mara kwa mara. Sasa kwa sasa hivi basi msanii Diamond pamoja na Wema Sepetu walikuwa na mapenzi ya siri na mapenzi hayo hakuna mtu yeyote aliyeweza kuyagundua, na mpaka Wema Sepetu anaachana na Whozu basi kulikuwa kuna ugomvi mzito, kwani Whozu alitambua wazi kuwa mtoto huyo sio wa kwake ambaye yupo katika tumbo la Wema Sepetu. Sasa Wema Sepetu aliamua kuanika wazi kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo Diamond aliongea kwa furaha kubwa kuwa anatamani sana kumuona huyo mtoto anazaliwa salama, lakini pia ni furaha yake kubwa kuweza kumpa mimba Wema Sepetu. Sasa maswali mengi sana yamezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, kwani Diamond pamoja na Wema Sepetu tulikuwa tunajua ni mtu na ex wake, kumbe walikuwa wana mahusiano ya kimapenzi chini kwa chini, na siku ya leo wameamua kujianika wazi kwenye mitandao ya kijamii na kutaka isiwe siri tena. Sasa itakuwaje kwa msanii Diamond pamoja na Zuchu, na itakuwaje kwa Wema Sepetu pamoja na Whozu? Tuendelee kusubiri hapa hapa katika channel yetu pendwa ya Perfect Bongo TV. Tutaendelea kukuletea matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yakijiri ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa namba moja kupata habari zetu ambazo huwa zinatokea hapa studio kwetu.